Kuna kitu pia ambacho kimetokea jana. Nimemwona Inonga baada ya mchezaji Kibu kuumia.
Kibu Dennis, yes.
Inonga alifanya uungwana wake, akambeba Kibu na kumpeleka nje ili atibiwe. Kitaalam pale tunampongeza kwa alichokifanya Inonga, maana kuna wengine wanaona kwamba haikuwa sawa. Kwako Oscar ikoje?
Na nadhani ni jambo la kitoto tu na la kihuni ambalo alifanya Henock Inonga. Mimi siungi mkono kwa sababu tafsiri ya kawaida ni kwamba alikuwa anataka mpira uchezwe. Yaani kaa nje si tucheze mpira kwa sababu tayari tuko nyuma, timu imefungwa, tunataka tupate bao la kusawazisha.
Tuendelee sisi.
Labda nia inaweza ikawa ilikuwa ni njema kwenye mtazamo huo. Lakini ni jambo la kitoto na la kihuni kwa sababu moja tu. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu, wachezaji wakiwa wadogo kabisa wanafundishwa kwamba afya ya mchezaji mwenzio, sio tu mchezaji wa timu yako, hata mchezaji wa timu pinzani, afya yake ni bora zaidi kuliko matokeo ambayo yanapatikana.
Yanapatikana uwanjani.
Dennis Kibu ni mchezaji wa Simba. Alikuwa anapambana kuhakikisha kwamba Simba anashinda mechi ya jana. Ameumia. Na kama uliona wakati ameanguka chini, Dennis Kibu alitaka kuattempt kusimama.
Akashindwa.
Akashindwa, akarudi kukaa chini. Imagine kama mtu angekuwa amevunjika mguu. Then unataka umtoe uwanjani watu wacheze. Unachowaaminisha watu ni kwamba huyu hajaumia kivile atoke, si tuendelee kucheza mpira. Na kwa sababu alikuwa ameumia, mimi nilidhani afya ya Dennis Kibu ilipaswa kuwa jambo la kwanza kipaumbele.
Kuliko matokeo.
Baada ya hapo Simba aende kuyatafuta matokeo. Kwa sababu kwenda kumnyenyua na kwenda kumtoa nje ili mpira huku uje kuendelea, sidhani kama lilikuwa ni jambo la kiungwana. Ndio maana naliona ni la kitoto, ni michezo tu ya kihuni. Imagine yuko mchezaji ambaye anaweza kaumia uwanjani, madaktari wanakuja wa timu zote wamtibie kwanza pale uwanjani, wahakikishe yuko sawa sawa ndio ainuliwe. Kwa sababu sio kila mtu anainuliwa tu. Kwa kwangu mimi, kwa sababu Henock Inonga sio daktari na yule mtu ameumia amekaa pale chini, alipaswa kuacha wataalamu wa utabibu wafanye kazi halafu ndio atoke.
Anainuliwa tu.
Naelewa dhamira yake pengine ilikuwa ni kurahisisha tu mchezo urejee na Simba endelee kukimbiza, lakini kwenye mazingira ya mtu kuumia unaanza kumwangalia kwanza yeye, baada ya hapo ushindi unakuja kutafuta kwenye njia nyingine.
Haikuwa sawa. Kiungo mkongwe kwako katika hilo unalo la kuongezea ama Oscar amemaliza twende sehemu nyingine?
I stand for dhamira ya kwake ya kijana kwamba of course mwenzangu kaumia, lakini mwisho wa siku ni lazima atatoka nje, atakwenda kutibiwa. So we in hurry. Moyo unasema kwamba ni lazima tukimbizane, tupambane, muda unakimbia, tuna kitu. So nadhani kwa dhamira, sidhani kama alikuwa hana amekosa mapenzi. So me, I stand for dhamira ya mchezaji kwamba alikuwa anaona kwamba the time is up.
Kwa nini sio dhamira Maeso ya kumuuguza huyu aliyeumia hapa chini?
Of course he's not a, yeah,
Kwa sababu we are not sure aliumia na akataka kuinuka akarudi kukaa chini.
Akashindwa akarudi.
that he's not a doctor, na nadhani pia kuna watu ambao walikuwa kuja nje msaada.
Kwenda kumnyenyua, yani kwa sababu hata kwenye kumbeba mtu aliyeumia nayo pia kuna inategemea ameumiaje. Yaani kwenda kumnyenyua kama mahindi unaenda kuweka nje alafu mpira uje kuanza, no. Okay, anyway I respect na naheshimu pia dhamira ya kwake, but nadhani ni jambo kuna la kitoto na yani kama uhuni umefanyika uhuni hivi kwenda kumtoa yani.
Sio sawa. Sawa. Dr. Albino kutoka Temeke Hospitali, natamani kusema kitu ile anasubiri mchezo wa Polisi Tanzania na Yanga. Mpe salamu mzee wa Kaliua.
Sasa hiyo iko anachotaka kusema kinahusiana nini?
Sasa inahusiana nini na hii mechi?
Na
Ehe. Salehe Semjaila kutoka Buza, Simba pamoja na penalti ya mchongo, lakini wapi, kifupi wametepeta. Naandika hivyo ehe.
du.
Lakini nimeona pia Kizunga mbele unasema ni football tu, bahati haikuwa kwetu, tujipange na mchezo ujao. Ratiba inasomeka vipi mechi ijayo Simba? Ulikuwa unaniambia kwamba wanaenda kucheza na Mtibwa.
Ratiba ambayo mechi inayokuja wanaenda kucheza na Mtibwa, Morogoro.
Na Mtibwa. Ehe.
Alafu akitoka hapo kumbuka kuna kiporo kile na Kagera.
Na Kagera.
Wataenda kupiga na Kagera.
Ndio.
Alafu akitoka hapo ndio anarejea kwenye hii michuano ya shirikisho ya Tanzania.
Ah, itakuwa tayari ishapinduka Februari hiyo.
Azam Football,
Januari 30 wanacheza ile Azam
Ah, wanaanza
Azam Sports Federation
Sport Federation.
ndio Sports Federation ndio.
Alafu akitoka hapo tarehe 3 wanakuja kucheza na Tanzania Prison tarehe 6, hiyo sasa ndio mwezi wa pili.
Ehe.
Confederation Cup
Confederation tarehe 30.
Ehe.
Kwenye ligi tarehe 3 wanacheza na Tanzania Prison.
na Prisons, alafu ndo nafuata,
Alafu wanafuata na Mbeya Kwanza tarehe 6 baada ya siku 3.
Hii mbona ratiba ngumu sana.
alafu ndo ASEC Mimosas.
Alafu ndio ASEC tarehe 13.
I say.
TikTok.
Capital.